Rekodi, yani no, nikuta nahubiri kwenye daladala. Nagawa bahasha kwenye gari na vipeperushi, bahasha za sadaka.
Yes.
Akatokea kijana mmoja ndani ya ile gari ananiambia, dada, sina sadaka ya kukupa mimi kuwekea kwenye hii bahasha.
Yes.
Ila mimi nitakupa ofa kurekodi wimbo mmoja, mimi ni producer studio. Uko wapi? Sayansi.
Yes.
Ndo akanipa namba yake. Ndo nikaenda kurekodi. Nikaanza kurekodi wimbo, nikawaomba naombeni, yeye alikuwa na bosi wake Mwarabu. Naomba mnisaidie nirekodi albamu nzima, maana huku kilichoniletaga huku umenirudisha nyuma sana.
Yes.
Kilichonileta Dar es Salaam ni kutafuta ada ya shule.
Yes. Ya kwako wewe mwenyewe au wadogo zako?
Yeah. Mimi nilikuwa nasoma Kaunda Secondary School.
Yes.
Kwa kifupi alinikatisha masomo huyu baba. Umeona? Kwa hiyo nilikuja kwa ajili ya kutafuta wafadhili wanifadhili kwenye uimbaji wangu nipate hela ya kujiendeleza kielimu shule ya Kaunda Secondary School.
Yes.
Mpaka hapa barua ninazo zinazothibitisha nilikuwa nasoma pale mwaka ule. Umeona?
Na ulikuwa form ngapi?
Nilikuwa form 3.
Yes.
Nilikuwa form 3. Na nilikuwa nimefaulu, ila ikawa nimerudishwa kutokana na kutokuweza kulipa ada.
Ada, yes.
Umeona? Kwa hiyo nikaamua kujihangaikia. Kuja Dar, nafika Dar ndo nakutana naye na nikaribisha studio. Nikamwambia naombeni mnisaidie nirekodi album nzima, tutalipana sokoni. Wakati huo wa producer wanagomaga huo mpango kwa sababu unaweza usipite sokoni na wamesha kurekodi.
Yes.
Ila wakanikubalia, nikaendelea, kumbe ana jambo lake. Siku zilivyoenda zikaenda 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 ndo akatoa maono yake, ninaona nimeona wewe, nimepata maono wewe mke wangu. Nitafanya kila mpango unaotakiwa na nini na nini. Nitakusomesha. Nitakusomesha pia elimu hata kama umeolewa unasoma tu. Aliniambia maneno mengi sana. Alafu naona wewe utanihubiri, utaniombea, mimi nitaokoka. Sasa hapo akaanza kunigusa, nilikuwa ni mdogo, ni mjinga. Najiita nilikuwa ni mjinga kwa akili ya wakati huo. Utaniombea mimi nitaokoka. Sasa hapo tayari Yesu anataka kondoo, huyu anataka kuwa kondoo. Umeona? Ataokoka, afu anataka kuokoka. Afu anataka anioe pale kanisani kabisa. Sasa katika kushawishika vile ikajikuta nishashawishika tayari. Umeona? Ndivyo alivyonipata huyo ale. Kwa hiyo siku zikawa zimeenda, siku zikawa zimeenda, ndio nikawa nimekuwa naye. Hivi uliniuliza swali gani nimesahau?
Nilikuuliza tu ulikuwa form ngapi mwanzoni?
Kabla ya hapo kuna swali uliniuliza.
Ilikuwa ni kuweza kujua tu katika mustakabali wako wa kwako wewe na masomo pamoja na huyo Aleni. Maana ulituambia kwamba alikukuta katika daladala na akakuahidi kwamba atakulipia ada na atakusomesha na mambo mengine yataenda sawa. Sasa
Pamoja na Gift alikuwa anamjua yule Josephine.
yes.
Okay, nitaje majina ya watoto. Yeah, pamoja kwamba aliniahidi kunisomesha na hata sasa hivi ninatarajia nikipata hela nijiendeleze kielimu.
Yes.
Ninataka sana na natamani ningepata mfadhili anilipie nisome.
Nakusomesha.
Natamani kusoma sababu nitakuja kuwa rais.
Okay. Okay, nyingine tulikuwa tunauliza kwamba Josephina yule sasa ulikuwa unamjua mwanzo ndio kwa unatupa hii story yake.
Yeah.
Sasa tulitaka kujua ina maana Josephina yeye ulimkuta akiwa tayari Aleni ana mtoto na Josephina, au walikuwa wameachana, au mtoto wa Josephina alipatikana baada ya wewe kuwa umekwisha kuwa mke halali wa Mr.
Okay.
Allen?
Okay, ndo hapo sasa naenda. Umeona Allen alikuwa na watoto watatu wakati nampata.
Yes.
Angel, Gift na Vanessa, kila mtoto mama yake. Josephina alikuwa mjamzito. Alikuwa na mimba, mtoto anaitwa Emmanuel.
Yes.
Umeona? Lakini siku ananiambia anataka kunioa. Nikamwambia wewe, mbona ni kama ulinisimulia una watoto watatu na una mwingine ni mjamzito. Wewe si usako, si una mke? Akaniambia hivi, sijawahi kuoa Tumaini, sijawahi kukaa na mwanamke mimi. Mimi nilikuwa nafanya michezo michezo tu haya ya dhambi, nikajikuta natia mimba nazalisha.
Yes.
Sijawahi, sasa natamani wewe ndo uwe mke wangu wa ndoa, nifunge ndoa na wewe. Au wengine kwanza sinaga mpango nao. Mwingine walikuwa na tabia mbaya. Aliongea maneno mengi sana ya kunikamata.
Yes.
Umeona? Sasa Josephina kama nilivyokueleza hapo, alikuwaga ni mjamzito kwa wakati ule. Umeona? Sasa mimi kwa vile nilikuwa na moyo fulani wa upendo na uliopitiliza, nimekuwa rafiki sana na Josephina.
Josephina, yes.
Nimekuwa nikimpenda sana mtu yote aliyezaa naye. Umeona? Kwa hiyo basi nimemsindikiza hospitali Josephina mpaka akajifungua.
Analeta mtoto mtembelee baba yake. Unaona? Nimekuwa nikiwa karibu naye sana, nikimjali sana. Hata manesi walikuwa wananishangaa hospitali navyompeleka Josephina.
Yes.
Lakini na mara nawafuma tena, naenda kazini narudi, nikienda kazini narudi, leo inaniambia rudi mapema.
Yes.
Narudi nakuta wanaendelea. Siku moja nilimngoa Allen. Sitaki kuendelea, nimngoa wapi? Wakubwa mnanielewa.
Nimeshaelewa, ndio.
Naingia mlangoni namkuta wanaendelea, nikamngoa. Nikavumilia, nikasamehe tena. Umeona? Sasa siku moja sasa nitumaini mimi leo na hamu na Josephina.
Yes.
Umeona? Ambaye sasa Josephina alishajifunguaga hii mazamani. Umeona? Wakaanza vile kama nilivyoeleza pale. Nishaeleza mwanzo nadhani
Na maana sasa Mr. Allen katika mambo yote ambayo anayafanya, hata siku moja hujawahi kumwambia labda mume wangu, najua hii mambo yapo ni ya kibiolojia inaweza ikatokea, lakini kwa nini usijaribu hata kutafuta hata nyumba za wageni ufanye huko, lakini usilete fedheha katika familia na watoto wako? Hujawahi kumwambia hivyo hata siku moja? Labda tuone ushauri wake ilikuwa ni nini?
Nimeshamwambia mpaka zaidi ya hayo, lakini pia kuna matokeo sijayasema. Kwa Josephina alishika mimba pale, akampata mtoto anaitwa Sebastian, yupo.
Yes.
Yaani mimi nimemzaa Baraka kwa sababu inawezekana nikawa naongea hivi, nilikuwa na sita kutaja jina la Josephina mwanzo, nikitaka kuepusha mambo labda mtu anaweza kaanza kukataa, labda akazusha uongo, lakini nimepata point ya kuongea ya uhakika. Mfano Josephina akataka kusema leo kwamba mimi nimemsingizia. Alivyozaliwa Baraka, umeona, kwa huyu Allen Chisunga,
Yes. Yes.
Josephina akatiwa mimba pale chumbani kwangu.
Na ni hiyo hiyo siku.
Akamzaa mtoto hiyo hiyo siku. Akamzaa mtoto Sebastian ambaye yuko, na nilikuja nikamlea Sebastian. Kwa ule mtoto tayari ni kithibitisho kwamba Josephina alilala na Allen nikiwa naye. Umeona?
Sawa sawa.
Sisemi nisifiche. Siku zilivyoenda nilimpeleka Bomani. Nilimshauri, nimshawishi twende angalau Bomani. Nina cheti cha ndoa cha Bomani. Hivi ninavyoongea na wewe. Umeona? Kwa hiyo tayari nikiwa katika ndoa yangu, Josephina akalala na Allen, akapata mimba akamzaa Sebastian. Nikaanza kuwalea wale watoto. Nilimlea Sebastian, sikumlea hapo hapo, hapana.
Yes.
Josephina watoto wake wawili walikuwa.
Yes.
Akaenda akawatupa kwa baba mkwe. Nasema akawatupa maana aliwapeleka kwa hasira, akawapeleka kule kwa baba yake Allen.
Huko Kibaha huko. Yes.
Umeona? Wale watoto wakawa wanaishi kwa shida, mimi nikawahurumia maana mimi wakati huo nilikuwa ndo hata Allen nilikuwa namtunza. Huu ni ukweli.
Yes.
Alikuwa wakati huo alikuwa hajakuwa producer mkubwa vile alivyokuwa ameanza.
Mkubwa hiyo.
Umeona? Kwa hiyo ananiambia mimi sina hela nini nini. Umeona? Alivyowapeleka kule mimi nikawahurumia, nikawafuata wale watoto, nikaanza kuwalea. Tena sikuanzelelea hapa, nilikuwa naishi Kenya. Tumekaa Kenya, nimekaa nao wale watoto Kenya miaka 3. Niliwaijia nikawapeleka Kenya, nikawatafutia shule Kenya, nikarudi huku, nikawatafutia vyeti vya kuzaliwa ambavyo mama yao alikuwa hajawatafutia. Umeona? Namwambia twende basi ukaandike jina lako tie sign, anaonesha tu malingo. Mimi ndio nikakazania nikawapeleka shule ya Nairobi. Mimi ndio nimewahamisha kutoka Nairobi nikawaleta Dar es Salaam, nikiendelea kuishi nao. Wakati naendelea kuishi nao, Allen akatoroka tena akatelekeza familia. Ana tabia kutelekeza familia mara kadhaa.
Yes.
Na akitelekeza mimi natoa taarifa, sheria ijue nimetelekezwa. Kwa sababu naarabia kutelekeza familia.
Yes.
Alivyonitelekeza akapotelea, sio akaenda kama kaenda Kenya bwana. Kapotea miezi 3 hapatikani hewani kama hivi alivyo sasa. Hapatikani kabisa. Baada ya hapo kuja kusikia nikatupa tangazo mtandaoni. Producer wa Rose Muhando aliyeshuti Facebook na nani, yani katupa kumchokoza. Ametelekeza familia hivi na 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 hivi. Alipiga simu mwenyewe.
Yes.
Akaanza kurudi. Akaja huko akarudi, akanifuta kuishika simu yangu afute ile message Facebook. Umeona? Ndio nikaja kugundua simu yake kati amesinzia akalewa. Nikaiangalia nikakuta Josephina na yeye wanachat kuhusu mimba. Josephina alikuwa na mimba.
Mingine tena.
Nyingine tena. Nyingine tena hiyo.
Ndio.
Umeona? Anachati naye pale, ninasoma message.
Mimba yangu mimi nini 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 wanachati. Kumbe waliondoka hapo wakaenda kukaa Nairobi na Josephine, afu mimi wameniacha na watoto wanne nalea, Baraka na Neema, Ima na Seba, mimi nimekuwa usigeli wao, ninalea wale watoto
Yaani wakati huo kuna watoto wawili wa Josephina na watoto wawili wa kwako, lakini bado kuna mambo mengine huko yanaendelea kwa Josephina.
na watoto wangu. Kumbe amemchukua huyo mama wa watoto anaishi naye tena Kenya.
Na wakati huo nikurudishe nyuma kidogo, unatuambia ulishawahi kuishi Kenya. Nini kilikusababisha sasa utoke wewe kwenda kule Kenya mara baada ya matukio kadha wa kadha ambayo yametokea hapa kwa Mr. Allen?
Navyoongea na wewe hata sasa hizi dakika chache mbele naweza kwenda Zambia, Kenya, wapi.
Ndio.
Mimi ni mhubiri, kwa hiyo ni mwimbaji. Kwa hiyo naendaga sana nchi za nje. Kwa hiyo kuna wakati nyingine, ila Kenya itokea kuipenda, wananipenda sana. Kwa hiyo naweza nikachukua kwanza kila napata, naweza nikachukua loji, naweza nikachukua chumba nikakaa pale nikaendelea na huduma zangu.
Kwa maana kuwa ilikuwa ni katika shughuli zako hizi za kiinjilisti za tangaza neno la Mungu eh?
Nilikuwa nafanya hizi shughuli za kuhubiri, maana hata yeye nilimfundisha hii kazi ili aweze kulisha familia. Nilijidanganya nikimfundisha hii kazi ya kuhubiri hasa kwenye gari, kwenye magari, akapata hela atalea familia. Matokeo yake ndo kuonga na kulewa na kupotelea huko. Kwa hiyo nikaja nikagundua Josephina na yeye kumbe walikuwa kule. Kwa hiyo nilichokifanya pale, kwa sababu nimeshamsamehe sana, mimi siwezi kuficha, naogopa sana sheria. Na mtu unaposema nikaenda polisi, anaweza akaanza kulaumu, anaenda polisi, anampeleka mume wake polisi, lakini akumbuke nitakiwa nichome kisu mtu hapo niue.
Yeah.
Nitakiwa nifanye tukio la ajabu katika yanayotendewa.
Yes.
Kwa hiyo nikizidiwa sana kuliko nivunje sheria, bora niende nifuate mkondo wa sheria. Kwa kweli walifikia ndani gogoni.
Yes.
Wote yeye na Josephina walifikia ndani gogoni. Umeona? Baada ya kufikia ndani gogoni, omba misamaha, omba misamaha, naombaga sana misamaha kabisa, anaigiza hadi anapiga goti anaomba msamaha.
Yes.
Nikamsamehe tena. Umeona?
Ni kawaida kwa wanaume wadanganyifu hiyo.
Umeona?